Allahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah mmoja peke yake, anamshirika katika utukufu wake na ufalme wake. Kwa kweli tunaifanya fursa ya kutizama gisi ya kuwapa mayatima hata makae, lakini mayatima wana matatizo makubwa. Hawa ni mayatima wa majumbani, tunakwenda wayatima majumbani, mayatima leo wa vituoni, kila mtu anamfikiria yatima wa kituoni, lakini mayatima wa majumba hatuwafikirii. Tumeikalia si muungano wa viongozi wa ngambo ya Ntahangwa, tunaingia katika majumba tuseme yatima wapo mangapi yatima ambaye hawana vitu vya kufanyia kwenda kwenye masomo. Alhamdulillah tumepata kidogo, ndio tumewapa leo zawadi hii. Ni wengi, lakini kadri tumepata kidogo, ndio nafikiri mmeona. Tunataka mafadhili wa ulimwengu wote. Tuko na mayatima majumbani hawana minervari. Kama mwanamama mpaka azungumza akasema watoto leo hawakusoma ndio kwa minervari.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wafadhili tunawashukuru, alhamdulillahi rabbil alamina. Lakini mimi na watoto wangu wawili wamekosa minervali waili waingie katika shule. Mashallah, mkijaliwa, alhamdulillahi rabbil alamina. Haya, mtaweza kututafuta. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Pako mayatima ambaye wameshakuwa katika nini kubwa, wanataka wasome university,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wazazi wa watoto mayatima wenyewe Mwenyezi Mungu amewawezesha kuwapa makaa ya kusomea. Tunashukuru sana kwa wafadhili. Mwenyezi Mungu awalipe, sisi hatuna cha kuwalipa, Allah peke yake ndo atawalipa. Na pia pametoka hivi pazidi wengine zaidi ya hivi. Tunashukuru sana. Tuko na watoto wanahitajia kusoma university, wako masomo ya mwisho. Tunajitahidi, tunaomba tupate wafadhili wa kuwasomesha university, watakuwa wametusaidia sana. Mwenyezi Mungu atawalipa, sisi hatuna cha kuwalipa. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
hawajapata mpango wowote ule, hali ni kubwa. Tunaomba kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, hata iko popote kule ambaye ni mtu anamjua Mungu na anampenda Allah na anajua kama leo yupo kesho hatuchukua, labda atabasha ataacha mayatima. Tunawaomba wallahi thumma wallahi wajitolee wasomeshe watoto university.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamimu Hussein. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata hii zawadi. Ningependa kuombea wakarimu, Mwenyezi Mungu azidi awazidishie, awaongezee kipato, wazidi kutukumbuka sisi mayatima.
Naam.
Kwa sasa niko somo la 12. Yaani huwa napenda kusema kwamba laiti Mungu akiniwezesha nikamaliza, nilikuwa niko na nia ya kuendelea mpaka university, lakini uwezo ndio hivyo tena. Mamangu anapambana mengi sana, anatafuta cha kukula. Sasa ile tena kusema kupambana kunipatisha tena na minerval ya university inaweza kuwa mtihani, lakini kama nikipata Mungu, kama Mungu akinijalia nikapata mfadhili anaweza akajitokeza akanisomesha katika university, naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikasoma vizuri sana. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nashukuru sana kwa watu wote waliotusaidia, mama nilikuwa nategemea kama nikiweza kumaliza nategemea wafadhili niweze kusoma universite. Nashukuru sana.
Naam.
Njoo kwanza, chukua kubwa kubwa kwanza. Njoo kwanza baba. Tungesema kuwatafuta ni wengi, lakini uwezo wetu mdogo. Na yule ambaye mchango wake aina yote ile, mlango uko wazi. Mlango uko wazi, namba za simu 68 99 74 19. Mmekaribishwa kwa hali na mali. Tumechukua wadogo tu kwa sababu tumepata vidogo, na tukipata vingi tutawapa vingi watoto wetu mayatima. Wallahi, tizama furaha iliyeje kuona mpaka mtoto yatima alikuwa hajapata kaya hata moja, lakini wamefurahi, wazazi wamefurahi na wameziomba dua. Tunawaomba makarimu, njooni kwa wingi, tutafute radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli tunaomba sana, kama watoto wetu wanalia university, mayatima wanataka waisome, lakini hakuna mwai, hali ni ngumu. Tunaomba kwa kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaitaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aje nitafute. Mimi ni Kiwiliwili Hadija Hilali, kwa jina maarufu Kiwiliwili, naishi Buterere ya pili, Quartier 3. Mnakaribishwa, mnakaribishwa mafadhili wote wa dunia nzima, popote mlipo, tu pamoja kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, kuwalia mayatima wetu.
Ni wadogo lakini ni wengi mno. Nimetafuta katika majumba, nimepata tu wadogo kwa sababu nimepata riski ndogo. Na ikiwa hapana, mashallah, tutafuta wengi, mpaka leo kuna wenye minerval, mpaka leo kuna wenye hawana uniform, mpaka kuna wenye hawajaandikishwa mpaka leo wako wanalia. Kutuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidini mafadhili wa Allah, mtalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Kwenda sasa. Pita.
Pita. Watoto wataka kanyaga.
Sawa, pita. Pita.
Ongea.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru kwa wenyewe waliotukumbuka sisi mayatima. Mwenyezi Mungu awape mwisho mema.
Nako katasema. Pokea dada. Njoo.
Umeshapata twende. Bi mkubwa, umepata twende?
Bado hamjatujua nini?
Twende sasa. Eh.
Subiria.
Mpaka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru
Utoe nini? Eh?
kwa hili, Mungu azidishie kila la heri.
Utoe nini? Nitakusaidia. Bi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukuru Allah tabaraka wa taala, mmoja peke yake, hana mshirika katika utukufu wake na ufalme wake. Nafikiri mmemwona mama yetu huyu ndio amekuja kuchukua daftari. Mtoto wake ni kilema, ni mjukuu kilema, lakini anajitahidi kusoma, wanampeleka kwa masomo kuipata ilmu.
Mjukuu.
Ndio maana yeye hakumleta hapa kwa sababu inakuwa ni shida kumleta,
Mlemavu kumleta siwezi kumuweza kwa sababu mpaka watu wanisaidie kumnyanyua, na mimi sina nguvu za kumnyanyua.
ndio maana akaja kuchukua kae
Ndio maana amekuja kumchukulia.
Amin.
Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie hawa watoto wetu.
Amin.
Nafikiri tumeeneza. Pita kwanza hapa shegera chomo kule ndio naanza leo.
Na ndo ataanza kusema.
Mbona umeacha fungo ndogo? Mariam Salim. Ha?
Sipo kama
Sawa.